Mwezi huu huwaga nasherehekea birthday yangu, mwezi ambayo siku ya tarehe 2 huwa nasherehekea birthday yangu, lakini niliacha kuisherehekea hiyo birthday tarehe hiyo kwa sababu ya jambo ambalo liliniumiza sana kiukweli. One of my friend, my business partner, mtu ambaye tumepigana naye kwa namna moja ambao ni ama nyingine, walikuja watu FTL, mtu ambaye hata hajihusishi na siasa, pambana na mambo ya siasa, afanye nini, wakaja mwaka mmoja nyuma, 2024, wakaja wakamkuta Yadi yuko na pambana zake kutafuta riziki, wakamchukua leo tunavyoongea sasa ni mwaka mmoja na siku kadhaa hajawahi kuonekana. Mimi nishangaika sento sana kupambana kwa ajili yake, lakini hamna kitu. Hii inaumiza sana, na hatuwezi kukubaliana na hivi vitu hata kidogo. Hatuwezi kukubaliana navyo na hivi vitu, hatuwezi kukubaliana navyo na hivi vitu hata tone, hata theluthi ya tone ya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hivi Tanzania tunakaa hapa, lakini hatuna amani. Mtu akikupigia tu kuuliza uko wapi, kosa. Tunakaa tunaishi kama digidigi. Haya mambo hatuwezi kubaliana nayo hata kidogo, hatuwezi kubaliana nayo. Leo Dogo Busha anajipostia postia zake magari haya, mmemteka Kibo pale. This is nonsense. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii, hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii. Na hao watu wasiojulikana, narudia tena, naongea kwa uchungu mkubwa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimemfuatilia mshikaji wangu miezi 4 pale Sento, vituo vyote vya polisi mnavyovijua leo. Hao watu wasiojulikana wamewapoteza wasiojulikana wengi kuliko hao mnaowajua kina Deus Soka na kina nani. This is nonsense. We can't live in the nation like this. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii. Hatuwezi. Yaani sasa hivi ukiona ndugu yako kapotea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, tangaza msiba. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii hata kidogo. Hii inaumiza. Kijana anajitafuta zake riski, anafanya nini? Unaenda unamteka, unanani, amekosea nini? This is bullshit. Huu ni uonevu ambao unapitiliza kiasi. Hatuwezi kukaa na kukaa kimya, watu wanapotezwa kila siku, watu wanapotea, wanakufa. Kama kuiba, endeleeni kuiba, lakini msiue maisha ya watu. Msiue maisha ya watu. Msiue watu, msitekese watu, msifanye watu. Tanzania sasa hivi ni nchi ambayo ina amani. Kwa hakuna mtu mwenye amani hapa tunapoishi Tanzania, hakuna hata mmoja mwenye amani. Amani iko wapi? Kama vijana wadogo kila siku wanapotea, kila siku wanapotea, kila siku wanapata shida. Sasa hivi mtu tu kuongea kitu kidogo, kufanya kitu kidogo, huyu mtoto anapiga piga picha zake magari mwaka wa nne sasa hivi. Naenda kumuita Kibo, mnamteka, mnamfanya nini? This is nonsense. This is nonsense for the nation. Eh? Eh? Watu wanakufa kila siku, lakini hatuoni hata taifa likitia into consideration kwa ajili ya hichi kitu. That's bullshit. Inaumiza kama vijana, na tusipokemea sisi, nani akemee? Eh? Eh? Ina maana gani ya sisi kwenda kumaliza maform 6 na kutupitisha majeshini kama tutaweza kukemea mambo kama haya? Eh? Leo hili taifa tunapitia majeshini, watoto vijana, tunaenda mashule, tunasoma madigrii na manini. Tusipokemea vitu kama hivi itakuwa namna gani? Eh? Alafu wawizi mafisadi wanakaa wanadunda tu kwa mitaani, wananunulia watu magari ya kifahari, wanafanya mambo ya kijinga jinga, alafu vitoto vidogo vina post post picha zao mnavipoteza. Please return our guys, rudisha watu wetu. Mnakosea, nakosea. Tanzania haiwezi kuwa ni kizazi kuishi kwa aina maisha uoga uoga ya namna hii ya kuteseka ya mateso, kisa kikundi kidogo cha watu ambacho kinaleta image mbaya kwa taifa letu. Lakini nachokijua hakuna.